Ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Huu ni msemo wa zamani kidogo ambao ulikuwa ukimaanisha mambo mengi zaidi yanayoendelea ulimwenguni hapa. Stori hii inatokea Kigoma. Binti afahamikaye kwa jina la Selina Michael mwenye umri wa miaka 17, mkazi wa mtaa wa Butunga, alipelekwa katika hospitali ya Batisti kupata matibabu na baadaye familia kuarifiwa na mganga wa zamu kuwa binti huyo amefariki. Ndugu waliweza kubaini binti yao huyo yupo hai muda mfupi baada ya kukabidhiwa mwili wa binti huyo kwa hatua za mazishi, ikiwa ni baada ya daktari kuthibitisha kifo chake. Wazazi wa binti huyo wameeleza kuwa chanzo cha binti huyo kupelekwa hospitali ni baada ya kuanguka ghafla alipokuwa akishuhudia vurugu zilizokuwa zikiendelea nyumba ya jirani. Mganga mkuu mfawidhi wa hospitali hiyo, James Chausa, amekiri kumpokea binti huyo na kwamba mganga wa zamu wa siku hiyo, Kasiani Ndilaliha, alimpima na kubaini kuwa tayari amekwisha poteza maisha. Inadaiwa kuwa binti huyo alipoteza maisha kwa nguvu za giza na wakati daktari anampima hakuwa na mapigo ya moyo. Vipi kuhusiana na hizi imani za kishirikina? Hata wewe pia mdau wangu unaisikiliza habari hii muda huu, una uwezo wa kudondosha comment yako hapo chini. Je, unaamini imani za kishirikina au huamini? Dunia ina mambo. Ukistajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Usisahau kusubscribe, turn on notification, ni rahisi tu ili uweze kupata habari zangu pindi ninapoziachia. My name is Erasto J. Unaweza ukanifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram @ErastoJ.